Walotangulia walikiswali swala ngapi? Walifaradhiwa faradhi ngapi? Na swala walikiziswali ngapi? Mwanzo zo faradhi ni ngapi? Kisha zilikuwa ni rakaa ngapi? Haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla haenda Israi na Miraji alikiswali rakaa ngapi kwa zipindi zingapi? Ndipo sipo walikiswali wa zamani, hatukuelezewa kuswali. Je, walikiswali hivi hivi tuswalivyo sisi? Lakini walikuwa wana maana ya swala. Swala kwa maana alkhushu' wa tadhallul lillahi walikuwa nayo. Na ushahidi wa Nabii Allah Musa kwenye hiyo hadithi ya kupunguziwa, akamwambia ummati wangu wana nguvu zaidi kushinda umati wako na hawakuweza, na sisi hatukufikisha 50 na hawakuziweza. Wewe wako madhaifu zifefe namna ile wataweza 50? Haa, irji ila rabbika fasali takhfifa, rudi kwa Mola umuombea kukhafifishia. Kwa hiyo hatukuelezewa wao, wanazuoni waelezea tu kwamba Nabii Allah Adam yake ilikuwa ni alfajiri, sijui Daudi ilikuwa ni ya dhuhuri. Yani walikuwa hawana hizi kipindi zitano. Musa alipewa kipindi fulani, Ibrahimu alipewa kipindi fulani, Adam alipewa kipindi fulani, Daudi alipewa kipindi fulani, Isa akapewa kipindi. Yani ziligawanywa, wetu kwa hichi, wetu kwa hichi, wetu kwa hichi. Mtume akaambiwa wezi tukue. Haya maelezo lakini hayakuya kwenye hadithi ya Mtume swalla sallam. Ama walikuwa na raka ngapi pia hayakuja maelezo. Lakini suala liliyoko, Mtume kabla hajaenda Miraji alikiswali raka ngapi? Alikiswali swala gani? Mtume alikiswali ngapi hakuelezea. Swala ya kwanza kwa sababu Mtume alioiswali ikajulikana kwa sasa Mtume yuwaswali, kwa maana swala ni swala ya dhuhuri. Swala alfajiri siku ile baada ya kurudi Miraji hakuswali kwa sababu kwa Jibrili hajaja kumuelezea. Ngoja ashuke Mtume apumzike, wewe na Jibrili haraka hizo zani, shuke apumzike alfajiri. Kina Abu Jahali ni hao humngojea. Ah, Muhammad, kuna story gani? Kuna mapya yote? Hatupe. Sio yua tena wewe. Tuambie chembe wenyewe, tupe kuna mapya gani? Jana ninapelekwa Miraji, ha? Hiyo mpya hiyo kali hiyo. Ya latest hiyo. Sasa Jibrili hakuja kumfundisha namna ya kuswali mpaka adhuhuri, na ndio wengi wanazuoni wakatuambia maana imeitwa salatu dhuhri hiya awwalu salatin dhaharat fil ardhi, ndio swala ya kwanza iliyodhihiri katika ardhi. Kwa hiyo Mtume alikiswali vipi hakutaja. Wewe mjua tu alikiswali vipi. Namna hii ilijulikana baada ya Miraji, ndio alikiswali namna hii. Pengine hapo hapo itakuja swala. Mtume alipokwenda Miraji alisikia sauti ya miguu ya nani? Bilali. Bilali akifanya nini? Akitembea. Akitembea wapi? Peponi. Bilali utembea peponi na Mtume amemwata Bilali wapi? Ewe. Ha? Ardhini, amemwata duniani. Sasa lakini amemwata ardhini kisha umsikia sauti mbinguni. Ah, tena ulize hizo sauti ya nani? Ambaye sauti ya sauti ya mtu hutembea. Nyani huyo? Ambaye Bilali. Ah, ha Bilali imefika vipi huko? Na ukaenda muulize Bilal. Je, Mtume aliposhuka alikwenda direct akamuuliza Bilal? La. Bali keti, kukaamrishwa swala, kukafundishwa watu namna kutawadha, kufanya nini, kufanya nini, ukafanywa nini, ukafanywa nini. Siku hiyo Bilal akamwambia Bilal, wajua we, mimi siku nilipokwenda Isra na Miraji nakumbuka nilisikia sauti yako. Hebu niambie wewe una amali gani waifanya? Mimi sitawadhi ila baada ya kutawadha ile ule udhu huupiga raka mbili. Ndo hii. Yaani ile sauti nimeisikia in advance kwamba huyu Bilali wakati atakapokuamrishwa swala basi atakuja afanye swala ambayo kwamba hajaambiwa swali, yeye atakuwa akiswali. Tuko kama kuna bid'a kubwa iliyozuka katika Uislamu ni bid'a ya Bilali ya kuswali raka mbili, na Mtume hayamwambia ukitawadha fanya nini? Swali. Kisha we nena tu kazua katika dini. Kuna swala nde ya dini? Swala iko nde ya dini?
Hetizi hamtakufahamu na hamtakusomeshwa na hamtakusoma na hamtakuelewa. Bilali imeswali kabla mtume hayamwambia swali, na mtume akataka kumsikia sauti wapi? Peponi. Bilali imeingia peponi kwa bid'a. Sio nena kula bid'atin wa kula dhalalatin, si kula bid'atin dhalala. Basi Bilali hiyo dhalala uiona wewe ndio alomfanya yeye akaingia peponi, hayafa. Ketini muelewe jamanini, hebu musiwe wakali. Ndoni tutakaa kwa makini, tutaelezana, si utukue tu wewe basi kula bid'atin dhalala, si kila bid'atin dhalala. Bilali umezua uko wa peponi. Sasa umefahamu sio Amfesal? Asante. Naam, ule nukun faya, na sindano hukutia chochote, lakini yeye apendwa tu kule kudungwa dungwa.
Sawa.
Umenifahamu?
Ugonjwa wenyewe ni kama mfano wa leukemia vile.
Ha?
Leukemia ni kensa, ni kensa ya damu.
Leukemia sasa mtajuaje leukemia? Basi kensa si maradhi ambayo hayatibiki bwana. Mimi nina mtu namjua, nilimwambia tu ashikilie la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na amepona. Amepona. Wale madaktari mwambia hawaamini, lazima useme. Mwambia sina la kusema, ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nimeishikilia nikapona. Lakini aliamini. Ikiwa ametoka imetoa tewa ametapika, tewa utapika amizacho takuwa maradhi, fanya matezo. Mtume nena hawi mtu na hamu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje hii? Amesemaje katika ile Qur'an? Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni fastajabna lahu, kisha wanajainahu peke yake, wakadhalika nunjil, atakayeamini, lakini sio atakayejaribu, atakaye. Kisha wajua, twendeni taka tuelewe maelezo haya. Yahi, si kila maradhi kupona ndio kupona. Si jana tumeelezea hapa dua, Allahumma inni la as'aluka raddal bal nas'aluka lutfa. Usilalamike katika yale weza kwa, wajua kule kulalamikia maradhi ni maradhi kushinda yale maradhi yenyewe. Sijui Mungu nimemfanya nini mimi. Kwani Mungu ni amfanyaye ndio humpa maradhi? Kwani kuna wangapi makorofi na Mungu amewajalia uzima? Kuna wangapi hata kidole kuteguka hateguki, na mzima na jeuri kama yeye hakuna, kibri kama yeye hakuna. La, huyu wewe Mwenyezi Mungu amekupenda kiasi gani? Basi we muombe, Allahumma inni la nas'aluka radda al-qada, lakini bal nas'aluka lutfa, tufanyie upole tu tuweze kuyabeba hii mitihani uliotuandikia basi. Sasa wewe muombe Mwenyezi Mungu, saa ingine wewe waona kupona, weza ukapona ukapata maradhi mengine yakakusumbua zaidi, lakini Mungu aweza akakufanya ukaisha hata hutambui kama wewe. Wajua vingi wenye maradhi ya wasumbuao si maradhi, yasumbuao ni akili yao kutambua wao wako kwenye anta fi maradhin ma dumta takhafu almaradh. Wewe ukicha maradhi wewe ni mgonjwa. Waswahili hukwambia kulu jahili salama. Kuna watu wana appendix, kuna watu wana alsa, kuna huipigia hata habari, na akitapika ukwambia leo napata food poison kidogo. Ni kidogo tu, lakini ngoma hapo amemaliza kutapika, ukimwetea lingine sima takwenda nalo, taki kujua yeye. Na maalsa nayo kibao, lakini mwenyewe umwambie mambo kwenda kupima pima, umwambia sitaki kunitia wasiwasi bwana, niache mwenyewe naishi, sina tatizo lolote, alhamdulillah. Lakini wewe sasa bala, sijui ni alsa, sijui na khalas, na kweli utakuwa na. Kuna watu hawana lolote bwana. Wewe umekwenda India, wewe umeambiwa na kitu? Hamsimuona. Mekwenda umeambiwa huna chochote, huna lolote. Hapa meambiwa ana mpaka yasoneneka. Kweli urongo? Basi muona. Weza kuuawa bwana. Na hasa wewe ukiwa muoga muoga, weza kuuawa haraka.
Sengine wewe ishi yua bwana, la yakthuru hamuk ma qudir khalas, lile utakalo kwa. Kuna wazee akhi kukwambia, humwambia bwana wewe una sukari una pressure, kwambia imechelewa kuja, nilikuwa hapo natamani kuishi, sasa takula nitakacho, unizuilie sasa, umri wenyewe mbakia mapeni mawili. Sikatai, kiacho mitakula. Raha jipe mwenyewe. Ujopa na watu. Sawa? Naam.
Assalamu alaikum.
Muyukua ndo ana miaka mingapi? Mpaka atakapoolewa mpe tena miaka mingapi? Haraka, kwa haraka haraka, kwa haraka upesi. 16. Sawa? Ile ikiwa ni mbarawa, maana yake mbarawa mashallah, 14 wametukua kijana. Raha ya akhi. Sasa kijana kimeolewa miaka 14. Na raha. Mtume alimuona na Aisha miaka 9, tamani, lakini utatiwa pingu wewe mpaka usahau baba. Oh, uangalie. Pambana na Matiangi, usinene shekhe ameruhusu. Tuko miaka 18 hazitumiki, hazina zaka, kwa sababu zimewekwa lengo lake ni kutumika katika jambo ambalo kwamba kisheria laruhusiwa kufanya nini? Kutumika. Tumefahamu ha? La, hizi dhahabu bwana ziekeni, na mkitokewa na akiolewa vijana zenu mtawapambia, na munapotokewa na shida mutafanya nini? Zaka zinazo. Tuko zimewekwa ni kwa two in, mutapambia, lakini na ikitokea shida mutafanya nini? Khalas. Hapo sasa ikifika mwisho wa mwaka lazima zipigiwe ndiki, zipigiwe hesabu ni ngapi, itolewe 2.5 yake. Na si lazima utoeleza dhahabu ile ile, atoa senti zake tu. Angalia ngapi, hii ni gramu 500, 2.5 ya gramu 500 ni shilingi ngapi? Khalas, toa. Imefahamika hapo? Naam.
Assalamu alaikum.
Ama dhahabu, mwanamume ana dhahabu zake za kuvaa, hiyo automatically lazima zitolewe nini? Zaka. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya khilafa. Sawa? Na mpaka leo ahli beiti hapiganii khilafa. Tayari amesha, mtu hupigania sokuwa nacho, mtu unacho kitu utakipigania? Wewe utapigania duka lako? Kama mtu sasa si lako ndo mtu atakuwa kufanya nini? Kuna mtu anataka shtaki akanena, bwana nashtaki lile duka langu. Khilafa ni yetu ahlul baiti, watake wasitake, wao na wapiganie, sisi hatuna haja nayo, kitu chetu huko. Sijui mmenifahamu hapa lugha. Itabaki khilafa ni ahlul baiti, watake wasitake, na wakina hawaipiganii kwa sababu wakubali aliyoyapanga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza nayo Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu warda, akaitukua Sayyidina Umar. Na hii mipango ya Mungu. Mungu alitaka Sayyidina Ali asiangalie mambo ya Waislamu, aangalie kule ya watoto mwanzo. Mungu ni, jamani, Mungu ni hodari. Sayyidina Ali angekuwa tu kufa mtume na ameshika yeye mambo na vijana watoto, angewapoteza wale vijana, angeweza kuangalia. Hey, jukumu la kuangalia Waislamu ya si mchezo. Na Mungu mwenyewe mipangilio ashikao ende. Sayyidina Ali angekwenda mapema. We angalia, hakufa Sayyidina Abubakar mpaka alipokufa nani? Omar. Hakufa Sayyidina Omar mwanzo, baada ya mtume alikufa nani? Si umeshika utakwenda wewe. Kimaliza Sayyidina Abubakar amekuja nani? Omar akishika naye amekwenda. Baada yake akashika nani? Hakuna mtu alotangulia na miskini alikuwa amepangiwa yeye baada ya huyu. Ngoja mpaka ushike. Ukishika ndio utakwenda. Maana si ukungojea tu ushike. Ukishika haya, panga safari. Mebakia meea vijana zake mpaka Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein wamekuwa wakubwa, waweza kushika khilafu. Wakatokea wakutokea wakaona, mbona sisi hatuipati, hatukueni. Hupatikana hivyo, tukueni. Nyi mtatukua ina, lakini Yenyewe itabaki ni yetu. Na Al-Hasan akamwambia hatuna zita, tukueni. Lakini watu wote kawa warudi kwa wao, hawatambui yule aliyoko kwenye. Yaani si kila aliyoko kwenye uongozi ndio atambulika nao. Wengi wako kwenye uongozi lakini hatuwatambui. Wao tu wajitambua, lakini mimi na wewe hata kumtambua hatumtambui. Na mimi safari moja nilisema dalili ya haya, hakuna kiongozi anayesema kwamba mimi natambulikana na mimi watu wote wanipenda na mataka kunijua, mimi najiuzulu. Watu wa kwamba watatoka maandamano, wao usijiuzulu. Utanena alhamdulillah. Alhamdu, manake kiongozi apendwaye na watu ajiuzulu, watu wamregeshe, hatotokea hato. Lakini wale viongozi wa Mungu hata akistep aside, watu watamwambia la bwana, tafadhali kwa hisani yako sisi tutakutambua wewe, sisi hatumtambui mwingine. Sisi tutaka darasa lako, sisi tutaka maelezo yako, sisi tutaka fatwa zako, sisi tutaka irshadati zako, sisi tutaka taujihati zako. Bwana nendani mashehe, twakutaka wewe. Si ndivyo tulivyo hapa? Kuna mtu atakamwambia neno gani? Mimi shekhe langu ni aliyoko Azhar, shekhe langu ni alio Azhar. Akisema yeye ndo qala Allahu Taala, wewe mwambie utakalo, hakubali. Kwa sababu itikadi yake aitakidi huyu ndo alotambua neno la Mungu kisawa. Hata ule bwana akamwambia, bwana kaulize wengine mashehe wako, shekhe kama wewe hujui mimi naliacha hivi hivi. Huu ndo uongozi, ndo hii ni khilafa ya Mungu. Lakini uongozi wengine wote mtu utukua. Wewe hujawahi kusikia mtu kwenda kotini kule akaenda nimekuja na mushkil, endao kule matatizo. Wale si ndio wametauliwa kusimamia mambo ya Waislamu? Nendeni mkawaulize. Mwambieni wawekee madarasa namna hii. But yahi, jambo la Mungu yahi lina siri yake, ina siri ya kimungu. Usipiganie jambo la Mungu ukiwa Mungu hayakutunuku. Wewe pigania kuwa na Mungu mwanzo. Wewe pigania uwe karibu na yeye, yeye kisha akikuchagua khalas. Mtu atake asitake atainamisha shingo mbele yako. Tena hubban lillahi, hana gharadhi yoyote. Basi hamujuani, hatujuani, sijui from where from nowhere, chembecho wenyewe wazungu. Wajiona tu wewe kwamba umelainika kwake yeye, basi kwa lipi? Lakini kuna watu ni basi huna budi tu wakubali. Lakini lao akaghairi, kila msikiti utaitwa sadaka ya kuku siku hiyo na mikate ya nazi. Mombasa hii hatari, waweza kupigiwa makurabu baba. Ukaona kuku. Naam, twende. Naam, ngoja.
Salamu alaikum.
Aha. Umeona kwenye Facebook saa ingine utaweza kuona mtu ametoa akaunti kwenye, ameweka picha nguruwe yula nini Alkaba, asema angaliani Mayahudi, wala angaliani Mayahudi, sawa, wameweka picha yule Alkaba. Ye hayui kwamba mimi nikisema angaliani Mayahudi mimi ndio nishafanya nini, nishaisambaza ile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nena ile aya hata yakhudhu fi hadithin ghairi, na ile aya katika surati al-Maida, yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum fi hadithin ghairi. Mukiona ile innakum idhan mithluhum, innakum idhan mithluhum wa qad nuzila alaykum fil kitabi an idha ayati an idha sami'tum ayati llahi yustahza'u yukfaru biha wa yustahza'u biha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, mmeteremshiwa kitambo nyinyi, mkiona aya za Mwenyezi Mungu hukufurishwa, hutezewa, hupigwa kiki. Ni hayo mara mwanamke tuputupu yule Alkaba, mara nguruwe yule Alkaba, ima hukufurishwa au hutezwa shere. Anena iye aya ya malizia hiyo, fala taqudu ma'ahum, musiketi usishee mahala kama hapo, hata yakhudhu fi hadithin, Mpaka uone topic ni nyingine. Usiingie akaunti hiyo ukaandika laanatullahi alayhi. Ukiandika laanatullahi alayhi na wewe umelisambaza tena lile. Kwani kama alikuwa mamako amewekwa tupu yule Alkaba, ungeisambaza? Ungeshare? Ungejaribu kufanya nini? Kuifuta. Sasa wewe jaribu kuifuta, usijaribu kuisambaza. Tuwe ni wa kweli. Tena atakuja na hasira, laana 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 mara mia ya 101 yako, kwa sababu Mungu alikwambia usiingie mahala kama hapo, usishare mahala kama hapo, usikomenti mahala kama hapo. Sasa Myahudi atatengeza kitu kama hichi akisambaze kimoya tu, mimi na wewe ndo tutakuwa tuzisambaze. Tutie kwenye Instagram, tutie kwenye Telegram, tutie kwenye Notigram, tutie kwenye sijui MoneyGram, tutie kila mahala tutasambaza sisi. Sio angalia Mayahudi laanatullah. Sasa kwa Wayahudi atakanini akwambie Alkaaba barakallahu fika? Haitokuwa. Yeye ameweka hili, wewe tukua Alkaaba, tukua mswahafu weke yule Alkaaba, tumepita. Alainu bilaini wasinu khalas. Yesi ametukua nguruwe amemweka yule Alkaaba. Wewe una kifaa cho ketiwe Alkaaba nini? Tunda mswahafu weke wenu pale pale, na wewe umsaidie yeye kusambaza. Kuna akili wewe lakini. Sasa kuna message jamanini, huenda tukatoka kwenye mipango sisi Waislamu. Niyo mtu akakutumia kitu, mwanamume hula mara nne, mwanamke hula mara moja, cheupe kushinda mai, cheusi kushinda mayai. Mtu mwenyewe kutayamamu haisi, kutamba pengine hayui, hata kuyua cheupe kushinda mai na cheusi kushinda mayai. Haula wala Waislamu tumekuwa ni kupotezeana mida tu. Mtu ukimuuliza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijui, majina wake zake Mtume hawajui, binti za Mtume pia hawajui ni wangapi. Hata kuyua cheupe kushinda mayai, cheusi kushinda mayai, takiani wewe na kiwe cheusi shauri yake, hainihusu mimi. Wewe yua wewe mambo ambayo ni muhimu katika dini yako. Naam. Shanga shanga. Siwezi kukwambia ni haramu, ila sijui lengo la kuvaa zile. Siwezi kukwambia kuvaa zile shanga ni nini, ni haramu, lakini ikiwa ni tashbihan, unajua sengine kitu huwa ni haramun lidhatihi au haramun liardhi, umefahamu? Haifai watu kuifananisha na watu ambao kwamba la khalaqa lahum, hawana mila, hawana dasturi, hawana murua, haifai. Sasa siwezi kujua wale wavaao huvaa kwa lengo gani. Kuna zile zikuku zile za silver watu wamekuwa siku hizi huvaa, umefahamu? Huvaa zikuku za silver, zile zicheni za silver. Dhahabu haifai, silver haitofaa ikiwa itafika zaidi ya gramu 585 haifai mwanamume kuvaa. Silver ikifika zaidi ya gramu 585 haifai kuvaa, lakini chini ya hapo yafaa kuvaa. Masala kuvaa mkufu, mkufu ikiwa si wa dhahabu, kwa Abi Hanifa si haramu kuvaa, kwetu sisi haifai kuvaa mkufu hata kama ni wa chuma, lakini kwa Abi Hanifa na baadhi ya wanazuoni wao kwao si haramu, kwetu ni karaha kuvaa. Kwao wao si, na ndio kaona Wahindi sana huvaa cheni cheni kwa sababu kwao wao, lakini za silver. Nyingine wakawa wamefunga na miswahafu, nyingine imeandikwa ya Ali, nyingine imeandikwa ya Hussein, nyingine ya Allah, nyingine almuhimu. Almuhimu mwanamume hakuwekelea kuvaa vaa zitu shingoni, kuvaa vaa zitu mikononi, ni saa, ni pete sawa. Kuna siku zingine hata ukivaa mtu hakuyui wewe ni kuku mgeni umepotea. Maana ule kuku mgeni ndio ufungua zitu zitu zitambara tambara, ili mtu akimuona yue huyu ni mgeni. Sasa lakini kumwambia mtu ni haramu huwezi. Sawa? Mtu ana miaka 45 sasa ndo amekumbuka kwamba ana takriban siku 15 wakati wa jahilia hakufunga, afanye nini? Mwanzo zifunge. Mwanzo si uzifunge, kisha tutakuelezea ufanye nini. Tusi tukakwambia ufanye nini na hizo 15 usizifunge. We mwanzo funga. Sawa? Kwa kama ule alonena mimi nitakusilimu lazima nitahiri, akamwambia we silimu, baada ya kusilimu tutakwambia utatahiri kimoya ache.
Ima cha yua au cha tini. Lakini mwanzo mwate mtu afanye nini? Silimu, simtishi. Bana mimi nikisilimu lazima nifunge. Ha, we silimu tu. Simwambie sikufunga tu baba na kuswali tahajudi usiku. Ngoja Ramadhani ishe. Wewe mwambie, nalo kwambia wewe hivyo ulivyo, Ramadhani si lazima kwako. Na kweli si kweli? Ukimwambia mtu hajasilimu, wewe hivyo ulivyo, Ramadhani kwako si lazima kamwe. Ukitaka kufanya mazoezi fanya, ukiwa hutaki akisha kusilimu mwambie sasa kwako Ramadhani. Wewe umeniambia mimi vile nilivyo, vile ulivyo ulikuwa hujaingia katika Uislamu. Umenifahamu? Kisha kumwambia alislamu ya, kisha mwambie angalia ofa. Mimi nina dhambi lakini wewe huna dhambi yoyote. Islamu imekufutia madhambi yako yote. Naam. Sawa. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizawa Maka, akakulia Maka, akapewa utume Maka, akatolewa Maka. Sawa? Yeye na watu wake. Akaenda zake akaishi Madina. Kisha akaja akaiftahi Maka. Akaja akaiftahi, yani Maka ikawa sasa ndio ni mji wa Kiislamu. Uko chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Maka Waislamu walitolewa. Sasa suala lake yeye auliza, je, Mtume alitoa hukumu gani? Sijui mtapendelea nielezee kisa, yani tukio la Fathi Maka. Mtapenda tulielezee kabla sijaondoka, maana yo ni Ijumaa mpaka Ijumaa baba, hamunioni tena. Ijumaa ijao inshallah. Baada ya hapo nenda zangu kufunga amu na mimi. Basi tutakuja, usikosekane, maana nitakuelezea full lilivyokuwa lile tukio la Fathi Makka insha Allah taala. Tutakuja kulielezea kwa makini, taangalia imma baina Alhamisi au baina ya Ijumaa. Yenyewe lilikuwa kwenye kukaribia kumalizika Ramadhani. Fathi Makka ilikuwa tarehe 20 na ngapi? 20. 20 leo. Leo ndo lilikuwa tukio la Fathi Makka. Ni tukio muhimu, lina masomo mingi kuonesha. Jana tulisoma aya innal muluka idha dakhalu, tofauti innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha na innan nubuwata idha dakhalu qaryatan aslahuha. Ufalume ukitawala huharibu, utume ukitawala hutengeza, adui akapata amani. Usiulize rafiki, sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Ufalume ukitawali hukosesha amani, utume ukitawali hueneza amani. Kila mmoja huwa raha kukwambia. Ni kama leo yule aliyokuwa kwenye utawala wa mkoloni ukwambia afadhali ukoloni kama uhuru, yani afadhali kutawaliwa na mkoloni kama uhuru wa Muafrika. Kweli si kweli? Sasa yule ambaye si Muislamu akiona ule nidhamu ya Kiislamu kwambia afadhali kutawaliwa na Muislamu kuliko kutawaliwa na asokuwa Muislamu. Wallahi hakuna utawala bora kama utawala wa Kiislamu. Tatizo tulioko sasa hatujauona kwa sababu sisi tumeona utawala wa Saudia si wa Kiislamu, utawala wa Dubai si wa Kiislamu, nchi zozote za Kiarabu hizi zipe utawala wao si wa Kiislamu. Ni utawala wa Waislamu, lakini utawala wenyewe si wa, sijui mmenifahamu Kiswahili. Lakini wallahi hakuna utawala bora kama utawala. Na mimi nikupe kisa kimoja tu. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar alimpeleka Luwali Masri. Masri ndo mando mando Uislamu kuingia. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar, haiyawa Masri hii tuijua sasa kwamba Masri weza kusema ni nchi population yake majority ni watu gani? Hapo Waislamu ni kidogo, lakini iko chini ya utawala wa Kiislamu. Mtoto wa gavana wa wakati hono ambaye ni Muislamu alimpiga mtoto wa Kipti, piga kibao, akamwambia khudhha wa ana ibnul akramina, piga kofi. Yule Mkibti akaenda kumshtaki, peleka mashtaka kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akauliza, alimpiga? Akamwambia Akaitwa ule baba, akaitwa na ule gavana na mwanawe. Akamwambia mwanzo huyu mpitishe upanga yule kichwa chake huyu aone unyonge. Ule gavana akamwambia Sayyidina Umar, ya Amir al-Mu'minin, lakini si mimi bwana, ni mtoto wangu. Akamwambia mtoto wako hangeafanya haya ila alijimakini kwa nani? Maana wewe hukumlea mtoto wako kwa heshima. Leo matatizo mangapi hufanywa na watoto wa viongozi? Kisha viongozi wasema sisi watoto wetu. Wamefanya kwa kujimakini na nani? Na nyinyi. Kama nyinyi mkiwa mwatia mbati, mmesikia leo mmefanya fujo magari barabarani kweli, tia mbati kweli kweli, watafanya tena? Angalia Sayyidina Umar, mwanzo wewe baba mshikie huyu babake upanga ainamishe shingo namna hii mbele za watu. Ha, na wewe kijana kata kofi tena, mwambie litukue na wewe kijana cha gavana. Si pale uliambia cheka kofi la gavana hilo, anayemwambia pokea kofi na wewe ni mwana wa gavana. Khudhha wa anta ibnul akramina. Piga kibao cha sawa sawa baba. Angalia, utapata utawala wenye kufanya uadilifu kama uno? Huwezi. He. Kiongozi, gari ya polisi kikugonga, samani sa. Anaenda kashtaki. Angalia, angalia, angalia adalatul Islam. Angalia adat. Mwambiwa nyinyi nendeni mukapigane nao, lakini tahadhari, mzee usimuue, mwanamke usimuue, mtoto mdogo usimuue. Nani? Miti musikate, viwete musiwaue. Anaikimbia hakuna ruhusa kumpiga upanga kwa nyuma, hakuna. Madamu ameshakula kona, manake ameshasalimu, halas, hata naye teka teka teka, hakuna kuliadhibu, hakuna kuadhibu mateka. Imma manna ba'du wa imma bas. Salahuddin al-Ayyubi alipita usiku wakati wamekwenda kuikomboa Falastini na Mayahudi walioshikwa, akawaona Mayahudi watetema kwa baridi, akawaambia Mwenyezi Mungu hakuambia muwaue watu kwa baridi. Kila mwanaskari akaamrishwa, kila askari atoe blanketi lake ampe teka, ampe mahabusi. Wewe ukaenda na chako utapokonywa. Hii danivaa mimi. Ha? Ndio hiyo basi imekula kwako baba. Toa chako. Angalia, wallahi lau watu watausoma Uislamu, watajua utawala wa Kiislamu, watashikia watu silaha, tafadhalini tutawalini, tafadhalini tutawalini, tumechoka na utawala kama hunu. Kila mtu hupewa haki yake. Na ndio kaona Uislamu kwa kuwa ni nidhamu mutakamili, kamwambia we tajiri, toa zaka ili hu maskini apate kuja kununua kwako. Sasa kama hutonipa mizaka nitanunua kwa nini? Sasa tunazo wewe tu zishishie, mimi maskini nipate nini? Basi nipa nirudi ninunue tena kwako wewe. Angalia nidhamu mutakamil. Subhanallah. Inshallah tutakuja kuelezea kwa makini. Naam. Haya. Suala hiba, baba amempa mtoto mmoja kitu hakuandikishiana, watoto wakipinga. Sisi katika Uislamu tumeambiwa idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman, deni ndio yatakiwa kuandikwa. Na leo mimi nikija Sheikh Izudin nikamwambia bwana Khalid nikopeshe na mimi 2000, ndio tuandikiane. Khalid huniamini mimi? Ni Mungu amenena idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Ndio nidhamu ambayo kwamba haina utata kuandikishiana deni. Kuna mambo kupeana deni vivi. Na ukimwona mtu kwambia bwana huniamini, mwambie si mimi sikuamini, ni Qur'ani haikukuamini. Kwa sababu kama alikuwa Qur'ani ya kuamini ingesema msiandikishiane. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema faktubuhu, manake msiaminishiane. Lakini vitu vingine hakutwambia sisi tuandikishiane. Sasa kama wao hawaamini hayo, wewe na bahati yako. Ukijua hili fanya bidii. Babako akikupa Mwambie omba Mungu ende akaombe ruhusa spika. Haye, mlioko msikitini kitu fulani mmempa mwanangu. Kwa basi hakuna utata. Au wawaite wale ndugu, kuanzia leo mujue hichi kitu si changu, hichi kitu hakiko tena kwenye mikono yangu, nishampa nani? Nishamkabidhi hii gari ya huyu, akitaka aitumie, akitaka afanye nini? Auze. Tuko. Ama swala la pili lile la mirathi. Mirathi huwezi kuweka, huwezi kutoa maelezo. Mimi nikifa mali yangu warithishwa watoto wangu. Khalas, mirathi hakuna arithishao. Ehe. Cha babake. Huna wewe kifungu chako, wewe uondoke umwate baba, kisha wewe baba akuweke wewe. Mimi nikifa babangu siko hai. Mimi ndo sina mirathi tena babangu. Siwezi kunena jamani, niwaambie ndugu zangu, bosi, mimi nikiwa nimekufa kabla ya baba na wewe ukabakia, siku baba akifa, msisahau fungu langu kuwapa la babangu kuwapa wanangu. Huna, kama wataka usife, subiri. Ukifa imekula si kwangu, ni wewe ulokufa. Sasa si ana watoto baba, si ana ndugu zangu, wale ndugu zangu watawapinga watoto wangu kama hana. Basi hiyo automatical. Sasa babangu amenizaa mimi tu na mimi na wajukuu. Mimi nikifa wale wajukuu huja kwenye daraja ya watoto, khalas wale kama mimi sasa. Hiyo haina suala, moja kwa moja. Mambo nikiwa kuna ndugu mmoja wa kiume, watoto hey, kwenda huko. Waswahili hukwambia amekimbia mirathi. Sikukimbia, na ilikuwa naitaka sana, lakini wakati wangu umefika. Naam. Naam.
Huko.
Huyu swala lake asema kuna baadhi ya misikiti hupelekwa pesa. Sasa zile pesa badala ya kutumiwa kwa ajili ya msikiti zikatumiwa kwa ajili ya mambo ya rangi. Lakini jamaa hapo hapo rangi ni 1000, kaandika ni elfu ngapi? 3. Hukumu yake ni nini? Time. Amwate. Khalas. Pesa ni msikiti wa nani? Msikiti wa nani? Wa Mungu. Na pesa zimetewa nani? Wewe umekula za Mungu, usubiri utapambana na Mungu. Wewe uri mtu hula za Mungu. Salala. Wenje uri ama wewe wallahi ya akhi, wale wala auqafi wale mali ya wakfu, hao majeuri sana. Wale watumia wakfu vile watakavyo wao. Sijui wanakumwambia nini Mungu. Na wakadhalilisha wa maimamu, wakadhalilisha waadhini, wakadhalilisha wenye ziatu. Yani yeye ati ni msimamizi. Usimamizi gani ono? Hey, utakwenda kuchomwa. Pigania tu msikiti. Hey, mimi ndo msimamizi, mimi ndio trustee, mimi sijui ndio nani. Utachoma mpaka unene basi baba. Kula mali ya Mungu? Wewe jeuri mno wewe. Ha, humchi hata Mungu. Hawe ukipewa senti za Kenya. Za Mungu huzila, za wananchi. Wewe utaziramba vibaya. Subhanallah. Jamani, tumcheni Mungu. Wayua tumekuwa usababisha Waislamu hucha kuweka wakfu kwenye misikiti. Waambia afadhali ule mwenyewe, maana ukipeka hazito tumiwa. Wewe weka wakfu na weka wewe ndiye nadhir, kwamba wewe mwenyewe ndiye trust ya hunu wakfu, wewe ndio utakayefanya. Usiwape watu, hawaaminiki, mija gwiji. Tuko sasa, wewe utapambana na Mungu, sawa? Sile na tende pia zikia, msizile tende za watu, wapeni wenyewe. Si alama mimi ngaa yangu microphone tu hii. Wako wenyewe hapa. Inshallah kuna alaye. Naam. Watalafi. Suala, wewe utaketi itikafu kwenye msikiti, kwenye kanisa? Msikiti, basi keti tu kwenye msikiti, haina neno.
Sasa masala mengine, je, yafaa juu ya msikiti kujenga kitu ambacho si msikiti? Haifai. Basi je, yafaa msikiti juu yake ujenge kitu sio msikiti? Haifai. Ila ikiwa mathalan hapo kuna supermarket yaitwa nini? Hiyo supermarket kwa ufupi, hiyo supermarket tusipige watu debe. Hiyo supermarket tini supermarket yu kuna maduka. Mimi nikaomba flati moja waniuzie, yani tunene flati 10, mimi nikaomba flati ya 5 waniuzie mimi. Ile flati mimi nikaitoa nikasema hapa ni pale tu, sababu zile ilikuwa ni haki za watu kabla pale hapajawa. Siwezi kuifanya msikiti na juu, kwa sababu mimi haki yangu ni kununua ni hini tu, ile ni haki ya watu tayari. Lakini nikianza hapa haki pale ninapoanza, pakianza msikiti mahala kuendelea hapafai kuendelea, ila kuendelea nini? Msikiti. Jamani, tufahamiane tofauti. Kuna mtu amejenga gorofa 10, ya 5 akasema hii baada ya kujenga gorofa 10, ya 5 akasema hii ya 5 nimeifanya ni nini? Ni msikiti. Ile ya 5 tu, ya 6 endelea. So, nene talalaia na mke wangu juu ya msikiti. Wewe ulala na mke wako kwenye nyumba yako, si juu ya msikiti. Usifikirie kama tini kuna msikiti. Na kama kuna msikiti si basi utapata thawabu, kuna malaika tu hapo. Lakini umejenga gorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukanena hii ya tatu msikiti, hujajenga ya nne. Ya nne pia msikiti, ya tano msikiti, khalas mpaka mbingu msikiti. Tuko? Wallahu wa rasulu alam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kama kuna mtu ana suala kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. La ilaha illallah al-azim.